Rais wa Ukraine anaweza kushiriki kwenye meza ya mazungumzo na Russia iwapo atahitaji, ila hana mamlaka ya kusaini makubaliano ya kusitisha vita. Hiyo ni kauli ya Rais wa Russia Vladimir Putin alipozungumza na mwandishi wa habari Pavel Zarubin jana Jumanne. Putin alisema mazungumzo yoyote kati ya serikali yake na utawala wa Rais Volodymyr Zelenskyy wa Ukraine hayatakuwa na uhalali wa kisheria ukizingatia kuwa Kiev ilishatangaza kuwa haiko tayari kwenda kwenye mazungumzo na Russia. Mwaka 2022, Zelensky ambaye muhula wake wa mwisho kiutawala ulikoma Mei 2024, alisaini amri inayokataza mazungumzo ya aina yoyote na serikali ya Russia, huku Rais Putin akisema kupitia mahojiano hayo kuwa amri hiyo bado iko kazini. Hata hivyo, Rais Zelensky akizungumza wiki iliyopita alisema amri ile ililenga kuwazuia maofisa wa juu wa taifa hilo kuingia kwenye meza ya mazungumzo na Russia isipokuwa yeye, yani Zelensky. Wakati huo, amri hiyo iliyosainiwa na Zelensky mwaka 2022 haikutamka wazi kuwa ni nani haruhusiwi kwenda kwenye meza ya mazungumzo na Russia. Badala yake ilisema kuwa mazungumzo kati ya mataifa hayo hayawezekani kufanyika. Nanukuu, "Hata kama tukianza mazungumzo leo hayatokuwa halali kwa kuwa kiongozi wa sasa wa taifa hilo, yani Ukraine, ambaye wakati anasaini amri hiyo alikuwa kiongozi halali, sasa hivi sio kiongozi halali wa taifa hilo. Kuingia naye makubaliano sasa hivi ni mtego, alisema Putin, mwisho wa kunukuu. Putin alienda mbali na kusema kuwa uongozi wa Ukraine unaweza kutafuta mbinu mbadala ya kutengua amri hiyo, huku akidokeza kuwa nguzo pekee inayoweza kutengua amri hiyo ni bunge la Ukraine. Nanukuu, "Kwa mujibu wa katiba ya Ukraine, rais wa taifa hilo hata kama ni kwa sheria ya kijeshi hawezi kuongeza muda wa utawala wake. Nguzo pekee yenye uwezo wa kufanya hivyo kwa mujibu wa katiba ni bunge la, lakini rais anaongoza kwa miaka 5 tu, na baada ya hapo hana uhalali wa kuitwa rais tena hadi atakapochaguliwa kwa kupigiwa kura, alisema Putin, huku akisisitiza kuwa sasa hivi Zelensky sio rais halali wa Ukraine. Alipoulizwa iwapo Russia itakubali kuketi meza moja na Zelensky kuzungumzia vita hiyo, Putin alisisitiza kuwa Zelensky hana uhalali wa kusimama mbele ya umma wowote na kutoa amri kama rais wa Ukraine ama kusaini makubaliano ya aina yoyote kama rais. Namnukuu, "Inawezekana kuzungumza na kila mtu, japo kulingana na ubatili wake Zelensky hatuwezi kuzungumza na mimi, labda ni watume wasaidizi wangu ndio wakazungumza naye, alisisitiza Putin, mwisho wa kunukuu. Kuhusu kusaini makubaliano ya kusitisha vita kati ya pande hizo, Putin alisema makubaliano hayo yanapaswa kuainisha kipengele kinachoihakikishia usalama Russia na Ukraine baada ya kukoma kwa mapigano hayo. Alisisitiza kuwa makubaliano ya kusitishwa kwa vita hiyo yanapaswa kusimamiwa na wataalamu wa kisheria ambao watakuwa tayari kubainisha hatari na manufaa ya kusaini makubaliano hayo. Alipoulizwa iwapo anaona vita hiyo kama imekaribia kukoma, Putin alisema vita kati ya Russia na Ukraine inaweza kufikia ukomo muda wowote endapo mataifa ya Ulaya na Marekani yatasitisha misaada ya kijeshi na silaha kwa Ukraine. Nanukuu, "Ukraine isingekuwepo hadi sasa bila uwepo wa silaha za Ulaya. Kama wangekuwa wenyewe tu wasingetoboa kupigana na Russia hata kwa mwezi mmoja. Endapo mataifa ya Magharibi yakiiacha Ukraine ipambane yenyewe, basi mwezi mmoja unatosha kabisa kumaliza vita hii, kwa sababu kiuhalisia Ukraine haina uhuru wowote, alisema Putin alipohojiwa na Zarubin. Pia alituma ujumbe kwa mataifa ya Magharibi kuwa kama yanataka vita hiyo iishe, yafuate masharti yaliyowekwa na Russia, ikiwemo kuacha kuipatia Ukraine silaha, kutoikubalia kujiunga na jumuiya ya kujilinda ya NATO na Zelensky kuitisha uchaguzi utakaomweka madarakani kihalali. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na uongozi wa rais aliyepita wa Marekani, Joe Biden, taifa hilo kwa kushirikiana na mataifa ya Ulaya yameshaipatia Ukraine misaada ya kijeshi na silaha inayofikia thamani ya dola za Marekani bilioni 200. Kwa mujibu wa Putin, kitendo cha mataifa hayo kuifadhili Ukraine kinayaingiza katika mzozo wa moja kwa moja na Russia, japo ikulu ya Marekani na Ubelgiji zilikanusha kuwa kwenye vita na Russia. Katika hatua nyingine, vikosi vya Ukraine vinadaiwa kufanya mashambulizi kadhaa kwa kutumia ndege zisizo na rubani katika mkoa wa Smolensk nchini Russia. Kwa mujibu wa gavana wa mkoa huo, Vasily Anokhin, ndege hizo hazikufanikiwa baada ya kudhibitiwa zikijaribu kulipua kinu cha nyuklia nchini humo. Nanukuu, "Kwa mujibu wa taarifa za awali, droni hizo zimedunguliwa zote na zililenga kulipua kinu cha nyuklia, alisema Anokhin kupitia akaunti yake ya mtandao wa Telegram. Tovuti ya Russia Today imeripoti kuwa gavana wa mkoa wa Bryansk, Alexander Bogomaz, amesema Droni 26 za Ukraine zilitumwa na kulenga mkoa wa Bryansk, Tver na Nizhny Novgorod nchini humo. Kiev hadi sasa, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Russia, vikosi vyake na mifumo ya ulinzi wa anga ya Russia imeshadungua droni zaidi ya 3,500 ambazo zililenga miundombinu yenye vinu vya nyuklia nchini Russia. Vinu hivyo ni vilivyojengwa mkoa wa Kursk, Zaporizhia na Energodar, jambo ambalo linaleta hatari ya kusababisha tishio la mionzi ya hatari endapo mashambulizi hayo yangefanikiwa kupenya. Tangu Russia itangaze kuanza operesheni zake za kijeshi, imeyatwaa maeneo ya mikoa ya Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhia, Pokrovsk na Crimea iliyotwaliwa kutoka mikononi mwa utawala wa Ukraine tangu mwaka 2024. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.